Sitaki iuzwe, hata hiyo ng'ombe sitaki iuzwe. Nataka mimi nihakikishe Kitoko kijana amepata adhabu mpaka yeye mwenyewe aende akaanze kuomba msamaha uweze kupikia moyo wangu. Hayo. Si ni yale umeyatafuta huko ambao kwenda kuchukua vitu vya watu. Katika hilo yuli kuja hapo tusaidie na wewe tusaidie, unachukua mwanamke huko unaanza kucheza cheza, alafu baadaye ukachukua kula vitu vya watu. Wacha yaone hayo ni yako mwenyewe.
So baba, mbona una huruma kabisa yani?
Sio mambo ya huruma. Wacha apate adhabu huyu kijana. Ametushinda kabisa. Mimi natambua huyu msichana tu.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, nimeonyesha kabisa niko Ukambani na ni hapa nimepewa manini. Maembe ila chungu ni kama hajaiva vizuri. But anyway, so kitu ambacho kimeleta hapa si maembe. Ni shughuli mingi ambazo zimeleta na kwa kweli lazima nipambane nihakikishe kila kitu kiko sawa kabisa. Sasa mzee, mimi nimeamua nikuite kando tuongee. Unajua mzee, niliona ile wakati ulikuwa na hasira, unaongelesha mama vibaya, hutaki mtoto wako at least apate kile kitu ambacho at least aweze kusaidika. Sio vizuri mzee. So ni vizuri tuweze kuelewana na at least jamani tuweze kujua kama kweli itakuwaje. Mama, sasa we mama unasemaje kuhusu mtoto wako? Bado unajua mamako mtoto wako ana shida ile ile.
Hiyo mtoto wangu na nataka kama mzee anakataa kuuza shamba, tuuze ile ng'ombe niko nayo kwa sababu hiyo ng'ombe ni yangu.
Ng'ombe ni yako?
Ni yangu na nataka hiyo ng'ombe tuuze, hiyo mtoto asaidike. Na tukubaliane na hiyo baba yake, kama anataka kuuza shamba yake, si ni mzuri tukikubaliana.
So mzee, ng'ombe ni yake, uko na uhakika ng'ombe ni yake?
Hii ng'ombe hata kama ni yake, mimi siwezi kukubali auze hivyo. Sababu hii kuuza huko ni kule ambako nilikuwa mimi nimekataa, lakini kama itawezekana baadaye, lakini sio sasa.
Baadaye kivipi yani?
Baadaye kama itakuwa sasa tumeona zile maadhabu kijana amepata, hiyo ndio ataweza kuingiza sasa. Akubaliwe mama ause hiyo shamba.
So wewe kitu ambacho mzee unasema hauna ubaya wa yeye mtoto wako kuumia, yani ni apate adhabu kwanza.
Alikuwa apate adhabu kwa sababu ya yale ambayo alikuwa akitutendea, na mimi naona ametukasirisha mimi na mama, hata ingawa mama yeye anamhurumia tu, lakini hayo naona ni ile huruma tu ambayo ya kufanya kijana awe mjeuri mjeuri.
Sasa hiyo kijana yangu namhurumia sana kwa sababu ni kijana yetu, tunapenda sana na tunamhurumia. Ninauliza babake kwanza aende auze hiyo shamba. Kama hataki kuuza shamba, mimi naweza kupeana hiyo ng'ombe iuzwe kwa sababu yake, hiyo mtoto asaidike. Tuone atasaidikaje.
So mzee So mzee uko tayari ng'ombe shamba yako kweli uzwe?
Samba mimi siko tayari iuzwe. Siko tayari mimi shamba iuzwe. Sababu hata hiyo mambo ya kuuza shamba mimi hainiingii, haiyaniingia hiyo.
Wa? So mzee unajua so umesikia mzee anasema yeye mambo ya shamba kuuzwa haitowezekana.
Na kama hataki kama hiyo mambo ya kuuza shamba kama haiwezekani, si anipatie ruhusa niuze hiyo ng'ombe yangu, mtoto asaidike. Kwa sababu tunaona hiyo mtoto anateseka sana na mimi nahuzunika sana kwa hiyo mtoto, kwa sababu hiyo mtoto tunampenda na hatukumzaa akiwa hivyo. Si unaona ni kwenda kuchukua ile vitu za watu ndio watu wanamfanyia akaa hivyo.
Yeye anapenda wanawake wengi sana.
Napenda wanawake sana, lakini nasema hiyo ng'ombe yangu kama babake anakataa hiyo shamba, si niushe hiyo ng'ombe yangu, afadhali niongeze ng'ombe ingine tumuuzie asaidike.
Uko na ng'ombe, mko na ng'ombe ngapi?
Ile nilikuwa nayo ni ng'ombe moja tu. Na hiyo ng'ombe kwa sababu nataka mtoto asaidike, mimi nataka hiyo ng'ombe niuse na nikae hivi, nitatafuta ingine kama Mungu akipenda. Tutaweza kupata ng'ombe ingine kama hataki kuuza shamba yake kwa sababu ya mtoto. Kwa sababu mimi namhurumia sana na ninaona hiyo mtoto wangu anateseka sana na mimi namhurumia.
Mimi bado mambo ya huruma na ng'ombe kuuzwa sijakubali hiyo. Bado sijakubali. Kwa sababu ya ile hali ambayo imetokea kwa kijana ni hayo hayo ambayo imekuja haje na mikuu ambao ni ya ng'ombe. Na sasa mimi siyakubali.
Na sasa wewe uone hiyo mtoto akiteseka na wewe umutaki kumhurumia, uone hiyo mtoto anateseka sana. Unaona vile yeye anaenda kama ng'ombe.
Hata hii huruma sasa hii mama unasema
Hata kama wewe ni wewe umefanyiwa hivyo na wazazi wako wakukataa, wewe unaweza kufanya nini?
Kijana mwenyewe ujeuri wake ndio umemfanya hivi. Tulikuwa tunamuita tukae naye na akakataa, akaenda Nairobi akakaa, akija akaja na hayo, wacha akae apate adhabu.
So baba, wewe unasema eti ni vizuri azidi kuteseka yani?
Kwanza apate adhabu.
Yaani baba huna huruma kabisa na mtoto wako. Kwanza umesema unaweza mruhusu yeye auze ng'ombe yake because umesema hautaki mambo ya kuuza shamba lako.
Hata hiyo ng'ombe sitaki iuzwe, hata hiyo ng'ombe sitaki iuzwe. Nataka mimi nihakikishe Kitoko kijana amepata adhabu mpaka yeye mwenyewe aende akaanze kuomba msamaha uweze kupikia moyo wangu. Haujafikia sasa. Kwa hivyo mimi ndio naona haiyafaa, haiyafaa wakati huu bado.
Na wewe Bwana Ronny, sio mtoto alikuomba msamaha, si alikuomba msamaha, umsamee. Si mzazi anapasa asomee mtoto wake.
Hata kama kuna msamaha sio wakati huu.
Ai.
Wacha kwanza apate adhabu.
Hata mimi nateseka, hata mimi nateseka nikiona mtoto wangu akiteseka hivyo, hata mimi nateseka na mimi sina furaha. Hata chakula kinanishinda kukula. Sababu sijui mimi nitafanyaje. Kama wameshakataa.
Mama kule chakula, wacha mambo ya loni.
Umesema shamba uusi. Haya, unasema ng'ombe iuzwi, sasa unataka tufanye hiyo mtoto nini?
Kule chakula, wacha mambo ya loni. Wacha kwanza apate adhabu ili aweze kujua, aweze kutambua wazazi wake.
Na mtoto anateseka sana na mimi ninamhurumia. Mimi nateseka, si wewe unateseka.
Hata mimi nateseka.
Hapana.
Sasa mzee unasema unateseka na wewe mwenyewe hutaki.
Wana hiyo uchungu wa mtoto wewe. Uchungu wa mtoto wajulikana na mzazi na mwanamke.
Najua huyu tumelea pamoja
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hurumia hiyo mtoto. Hata mimi nakuomba msamaha, msamehe.
Fanya hivi. Fanya hivi mzee, hebu tuende tuangalie ng'ombe kwanza tuone kama kweli itatosha hiyo bei. Siko ubaya. Na by the way mimi sina ubaya. Mzee, usinione kama nina ubaya na ng'ombe iko sehemu gani?
Twende tukaangalia kwanza iko pande ile ya upande wa mlangoni. Sasa kwa hivyo tukienda, mimi tu ni kwa vile naona na wewe umejika, na wewe kijana unatoka wapi?
Mimi natoka Nairobi.
Unatoka Nairobi. Na huyu kijana ulikuwa unamjua?
Of course mimi sikuwa namjua vizuri, ni vile tu.
Na mbona inaonekana umeng'ang'ana sana, nimsamehe na ng'ombe yetu iende.
Lakini wewe kijana, mimi nakupenda sana kwa sababu unapenda hiyo mtoto tumuhurumie sana. Unataka uwe mtoto ahurumiwa kwa sababu sisi tunateseka sana.
Lakini
Asa sana sasa na mimi mzazi wake, mimi nateseka sana, mimi mama yake, na nasikia uchungu mwingi. Na nasikia vibaya, hata nimeshindwa na kukula. Nataka hiyo ng'ombe kwanza iuzwe, kama hiyo mtoto anaweza kusimama aende mzuri.
Hata kama ni hiyo ng'ombe kuuzwa, naona hata wewe umechangia sana. Umemjua tangu lini huyu?
Okay, nimemjua kutoka kitambo kidogo. Ni vile tu napata shughuli ni mingi, ye mwenyewe ana kiburi. Kweli baba uko sawa, lakini sasa
Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Ndio unaona sasa mimi nikisema isiuzwe, lakini mama sasa kwa sababu amenisindikiza na mtoto ni wetu, tuone ng'ombe kwanza.
Ng'ombe iko wapi sasa? Ng'ombe iko wapi? Ng'ombe iko wapi bro? Oh. Sawa, tunaweza pita tu. Hakuna njia tunaweza pita tuione.
Tunaweza kuingilia hapa.
Hapa utaweza kupita kweli?
Tupitie pale.
Na pale mbele.
Tutapitia pale, Kuna njia hapa, alafu tuende kwa ng'ombe wenyewe.
Tutapitia pale. Tuende nikamuoneshe hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe nataka iuzwe kwa sababu ya hiyo mtoto. Kwa sababu mnaona sitaki hiyo mtoto ateseke kupita.
Basi tuingilie hapa, tuingilie hapa.
Tutaingia.
Unaweza pita hapa mzee, ama nikubebe nikushikie kidogo juu?
Ukinisikia juu, nitapita hata mama amepita na mimi nimepita sasa. Na wewe si upite.
Ah, sawa, acha nipite. Ai ai. Sasa nikuulize, hii ni ng'ombe kweli? Unajua pesa nataiwa kweli ni mingi sana mzee.
Hii ng'ombe, hata hii ng'ombe iko na pesa, lakini kama itatoseka tutaona kwanza ng'ombe ndio ile mama na.
Au tuongeze hii nini? Tuongeze hii kondoo.
Kondoo.
Tuongeze hii kondoo. Kama hiyo pesa haiwezi kutosha. Tuongeze hii kondoo.
Tuongeze hii kondoo na hii ng'ombe.
Tuongeze.
Na hata
Kwa sababu hiyo mtoto kama anaweza kusimama aende vizuri.
tukiongeza pesa ile nataiwa itatoseka, itatoseka.
Sidhani kama itatosha mzee, kusema kweli.
Na kama itatoseka, wewe mama unasemaje? Kwa sasa tumepikia sasa ile hali ulikuwa unasema.
Kama hii ng'ombe haitoseki, hiyo pesa kama haiwezi kutosha, si tutaongezea shamba.
Basi tutaenda tumuonyeshe shamba kama ni hivyo.
Shamba. Sababu hii anadaiwa zaidi ya shilingi 100,000.
100,000.
100,000 na karibu 120,000, 140,000 huko.
Na sasa hiyo shamba ndio tutaongezea kwa sababu hiyo mtoto hawezi kuteseka kama atapona.
Basi twende uone hiyo shamba ionekane mahali iko.
Twende uone hiyo shamba.
Sasa
Sasa unajua mimi kuona tu haitanisaidia sababu yeye watu kitu ambacho wanahitaji ni pesa wao.
ni pesa, ni kuona na mwenye kuchukua si atatoa pesa.
Hata hiyo kondoo.
So mna mtu ambaye labda ama mtatafuta.
Hiyo hapa kuna wale ambao wako tayari, hata wale ambao ni wambloka sasa hata wameuliza pesa.
Hata ukiwaitia hii saa hii wanaanza kukuja, ukiwaitia hivi hai wanaanza kukuja haraka sana.
Kuambia uko na ng'ombe ya kuuza, wanaweza kukuja. Wanakuja saa hii wachukue.
Watakuja wachukue ng'ombe, na hata sasa shamba ikiza kuonekana wasamba mbloka wako.
Wako
Wale mbloka wale ambao wanachukuanga wanahusia wengine.
wanachukua,
Okay. So unajua kusema kweli baba, nimeona at least una moyo wa kusaidia.
sababu tuhurumie hiyo mtoto aweze kupona.
Ni kweli hata yale mbeleni vile nilikuwa nayo, sasa nimepandisha sababu mke wangu naye pia amenisukuma sana, na sasa tumekubali Ronny aweze kusaidiwa na aweze kutibiwa.
Nataka tubaliane na hiyo baba mtoto.
Aanze
Tusaidiane. Tusaidiane tu, tuuze tukiwa pamoja. Hiyo mtoto awache kuteseka, asaidike. Aende.
Kusema
na pesa ikiisha kupatikana, sasa ndio hayo tunasema sasa Ronny naye hapate adhabu, na bila shaka amepata adhabu.
Na yeye Ronny alisema asamewe, ataacha hiyo mambo mabaya.
Awe kijana sasa anaweza kukaa na sisi. Hizo tabia zake nafikiri atapandilisha.
Ataacha hiyo tabia zake, atarekebisha.
Atapandilisha. Kweli atapandilisha.
Akuwe kijana mzuri.
Wow. So hiyo shamba iko wapi?
Sasa tutapita kwa hii njia.
Tutapitia hapa.
Tutapitia hapa.
Tutapita hapo na tutapika kwa shamba na tutaiona, na mbloka hayuko mbali, hata hapa hapa atapatikana tu.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika.
Tuko nao. Tutawaita ndai saa hii.
Hebu kidogo basi, kwa sababu tunaenda shambani, naomba tu mnipe nafasi. Kuna tu vitu niko hapa nazo ndani, ni tu dem dem, lakini cha muhimu zaidi nimevaa. Kusema kweli na najua tu ni hali ya maisha. Mazee, ona vile nahangaika jamani mitaa hii. Nimepata taabu sana, nahangaika huku kwa ajili ya Ronny na kwa ajili ya Sara.
Mungu atakubariki. Mungu atakubariki wewe.
Tutabarikiwa na Mungu.
Na hasa nafikiri wewe tangu patani na yeye wamuhurumia kwa ile hali yako naye.
Kweli kweli namhurumia.
Mimi hiyo moyo wako umenisukuma mpaka mimi nikaona tunahitaji kumuhurumia na kuuza shamba yetu. Kijana wetu aweze kutibiwa. Kijana wetu aweze kuwa hana ile miguu ambayo tunaona ambao ni miguu ya ng'ombe, hata kutembea hawezi.
Akipona hata sisi tutasaidika sana.
Ni kweli.
Akisaidiwa apone, hata sisi tunaweza kufurahia sana. Hata tutashukuru sana.
Na kwa vile
Tangulia mnionyeshe hiyo shamba sababu sijui.
Kuja hapa, unapita hii njia, unakuja hivi na sasa utaweza kuionea. Ukiangalia hapa utaona inaanza hapa, shamba inaanza hapa. Ukiangalia hapa na uangalia hivi, hata mama hapa anaelekeza mkono. Pande hiyo ni shamba yetu.
Mimi naweza tembea, mnaweza nionyesha kama mtaki kuingia, mnaweza ni
Twende nikuoneshe hii shamba yote.
Ndio.
Hii shamba yangu, hii yote ni yetu. Ni yetu. Hii tunaweza kuuza yote.
Na hata hivyo nafikiri rafiki yake leo nafikiri hata hiyo natosa, si ni kweli?
Na hii inatosha.
Vile unaona si natosa.
Na hiyo hii shamba ninaweza kuziuza pesa nyingi, hata mimi nitabakishiwa.
Sasa nafikiri kijana yeye atashukuru. Atarudia hali yake.
Nitabakishiwa na hii pesa hata nikiuza kwa hiyo shamba, tutabakishiwa.
Atabakisiwa, ni kweli. Ni kweli atabakisiwa.
So si basi mtauza mpaka hizi nini zimeshakuwa tayari jamani.
Kwa sababu ya hii huruma tunamhurumia kijana.
Tutauzalisha pamoja nazo hii mimea yote.
Huruma imenirudi sasa.
Tunamhurumia kwa sababu kama tunaona hiyo kijana yetu akipona, sisi ni furaha sana, tunashukuru Mungu sana.
Hata mimi nikaona kijana sasa anahitaji.
Sasa by the hao watu umesema hii shamba yote mtaiuza na ni shamba nzuri yenyewe, hata wewe ukiangalia ni shamba ambayo ni very interesting, shamba nzuri sana.
Ni kweli ni nzuri, lakini kijana vile ameumia, tumekubaliana na hii hali ya kuitoa shamba yetu, kijana hawe mzima, atatafuta ingine kwa sababu si atakuwa mzima na aende kazi.
Awe mzima. Atatafuta ingine, anaweza kutafuta ingine. Akipona atatafuta yeye mwenyewe, atafanya kazi na mikono yake.
Na atapata kazi. Na atashukuru hata yeye, ataona heri kuwa na papa mwenye huruma na mama mwenye huruma kama mke wangu.
Na atanunua shamba ingine. Na aanze kutusaidia.
Kwa hivyo sasa si tumeshukuru sana kwa kutusaidia tuweze kupata mtu ambao anaweza kutusaidia kuuza hii, kununua hii shamba.
Sasa ni vizuri, lakini sasa unajua lazima sasa mtanipigia simu, nitachukua namba yako mzee, utanipigia simu mkishauza shamba, mimi nipigie mniambie kuja, because unajua kuna jamaa ambaye alimfanya akakuwa na miguu ya ng'ombe, anaitwa Daktari Mato, na kusema kweli alimfanyia hivyo kwa sababu amesumbua sana na amekuwa akimtesa sana. So mimi hatuna ubaya. So wenyewe mkitafuta hizo pesa mtanipigia simu.
Tutakupigia simu, ni kweli.
Mtanipigia simu. So for now mimi sina chochote cha kufanya kusema kweli because sio mimi nili. Alafu pia nitakuja na huyu mwanamke anaitwa Sara hapa.
Tutaweza kukupigia simu.
Ni kweli tunawakaribisha muje pamoja ili uweze kurekebishwa hii hali.
Hiyo daktari apatiwe hiyo pesa kama anaweza kumtibu apone na naende mzuri kama mtu.
Karibu, karibu tunawaambia karibu.
Sisi tutafurahia na tunashukuru sana. Tutashukuru sana kwa sababu
Hata hatutasahau wewe kabisa. Kijana wewe hatutakusahau kwa sababu wewe umejitolea, na sasa tunaona sasa kijana wetu ataenda ukanyanga na miguu miwili, na ile ambao ukatili nilikuwa naye kwa sababu ya yale alikuwa akifanya, mimi nimeyamimina kando kabisa nikayamwaga chini, kijana wetu hawe mzima.
hatutakusahau.
Kwa hivyo tunakumbuka, tunakubali kama wewe ukienda tutakupigia simu, tutakupatia namba, hata ukitaka tutakupatia hapa saa.
Tutakuwa tunakumbuka wewe.
Unataka kupatia saa hii?
Mimi
Shida kuna hizo simu nyingine iko kule kwa gari, so
basi tukienda kwa ngali, tukifika pale wewe utachukua vitabu na utaandika ile namba, na ukiisha kuandika basi wewe utaenda namba yetu tukupigia utatambua ndio hiyo.
Kweli. Sasa nyinyi mkishauza shamba mtanipigia simu.
Unaona hii shamba ni nzuri.
Ni nzuri sana, ni shamba nzuri sana.
Na si unaona na ni kubwa.
Tutakupigia Ni kubwa.
Na bila shaka naona kuna watu hata wanamiminika tu wakitaka kuuliza sababu wamesikia inauzwa. Sasa naona watu wengine huko tu wanaanza kuuliza uliza wale watu wanauza shamba wako wapi?
Ni karibu eka 1.5 au eka 2.
Nafikiri haitakaa sana.
Okay, so mimi sina ubaya mama na baba. Nyinyi mtanipigia simu tafadhali, na si ati ni furaha yangu kuona mtoto wenu anateseka hivyo. Hiyo kitu inaniuma sana kweli. Inauma.
Hata mimi karibu mimi nashangaa sana. Wakati niliona hiyo mtoto akikuja anikuja akiwa hivi. Mimi nimeshangaa sana nikasema kwani mtoto wangu alienda kufanya nini? Ni vitu zeni alienda kuchukua za watu.
Hata hatukuwa tunakubali kama ni loni. Hatukukubali isipokuwa tu pili amejitambulisha ni mimi na akaanza kutaja na si anatuita baba na mama, sababu tangu lini wewe ukaona mtu
Hatukubali. Na akaanza kulia.
Na alikuwa analia?
ananunua?
Alikuwa analia, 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 analia sana. Mimi nikamhurumia, nikamuuliza Ronny, kwani ulifanya nini? Akasema alichukua vitu za wenyewe. Akaenda hivi, akaingia kwa mitaa, anaenda saingia anakunywa nini pombe, anakula ile tunasiita mikuka, milaa anakula. Sasa hiyo mtoto wangu nikimwona akiwa mzima, mimi nitafurahia sana na nitakuwa nikikumbuka, hata tutakuwa tukifurahia sana.
Hata mimi sio mama peke yake, hata mimi nitafurahi. Atafanya kazi zake, tutakuwa naye na hata tutamwekea sherehe kwanza.
Hata nyumba yetu itakuwa ikifurahia.
Tutamwekea na wewe siku hiyo ya sherehe tutakuita wewe ambao umekuja hapa na ukaanza kutusaidia.
Tusherekee pamoja na nyinyi.
Yeah.
Kwa sababu umetusaidia sana kwa hiyo mtoto wetu.
Wah, nimefurahi sana. Sasa itabidi tuende. Nyinyi mkipata nafasi mtanipigia simu tuone vile itakuwa. Sawa baba? Acha ni kati cameraman ndo angalau sasa tukimaliza ndo at least tukirudi tuone vile itakuwa. Bye.
Tumeshukuru.
Tumeshukuru pia. Sawa. Haya. Haya.